Mimi nafikiri Simba waachane na Chama. Yes. Simba waachane na Chama kwa sababu kwenye historia ya hawa watu wawili kwa kiasi kikubwa sana ni kama Simba haimwamini Chama, Chama haiamini Simba. Ni sawa na watu ambao wako kwenye mahusiano na mtu ambaye haumwamini. Ku play safe ni kuachana naye. Hakuna mchezaji ambaye ana performance ya kiwango cha juu ya 100% kila siku. Clatous Chota Chama ana kumbukumbu nzuri sana na wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kwa kukosekana kwa imani, kuna baadhi ya mechi Chama akiunderperform amekuwa akishutumiwa. Manake hakuna trust kwa mashabiki na wapenzi wa Simba. Simba klabu kubwa, wamewahi kupita wachezaji wengi sana wakubwa ambao walikuwa na nidhamu na wakaitumikia timu. Chama naye kuna muda imefika ni kama haamini viongozi wake. Kuna vitu kwake haviendi sawa, na imewahi kutokea mara kadhaa ameshindwa kuripoti on time. Mfano mzuri ni pre-season ambayo ilikuwa inaenda kuiandaa timu ya msimu huu. Simba hawakuweka clear, lakini taarifa za chini zinaongea kwamba kuna vitu walikuwa hawajakubaliana vizuri na Chama, akalazimika kwenda. Sasa kuishi na mchezaji ambaye haumuamini, hauna uhakika kwamba anapo underperform ana underperform kwa sababu ya tamaduni za mpira au kuna namna anafanya kusudi. Kwa mchezaji wa mtindo huu, kukata mzizi wa fitna, achana naye. Kwenye mchezo wa mpira wa miguu wako baadhi ya wachezaji huwa wanakuwa wakubwa kuliko club.
Which is bad.
Kwa zama hizi Chama amekuwa mkubwa kuliko club. Manchester pale zama za hivi karibuni kuna mtu alikuwa anaitwa Cristiano Ronaldo. Alirudi kwa hii mara ya pili. Alikuwa na impact nzuri sana kwenye season ya kwanza. Season ya pili Ronaldo kasumbua. Ronaldo amekuwa kamatiki, ashikiki, amekuwa na mambo mengi. Manchester ni klabu kubwa. Kukata mzizi wa fitina ilikuwa ni kuachana na Ronaldo. To play fair. Wewe usimpe shutuma ambazo sometimes huwezi kuzithibitisha, na yeye asiwe na ule ufalme na ukubwa ambao kimsingi taasisi ni kubwa kuliko yeye.
Speaking of that, kosa kubwa ambalo Simba wamefanya, Oscar na Adela, kosa kubwa ambalo Simba wamefanya kwa misimu yote minne iliyopita ni kushindwa kumpunguzia umuhimu Chama ndani ya timu. Yaani unaendelea kuwa bora vile vile, lakini kuna watu wengine bora kama wewe. Mimi nitakupa mfano mmoja za ndani ambazo ninazo. Yaani Kibangala na Juma wameondolewa Yanga kwa sababu za utovu wa nidhamu. Wala tusifiche. Watu wa Yanga wenyewe wanasema hilo. Lakini wakati wao wanaondolewa, kuna mastaa wangapi Yanga? Kabla hata wajaja wakina Pacome, tayari kulikuwa kuna mastaa wengi wakina Aziz Ki, wachezaji wengi na timu ilikuwa ina perform vizuri. Ilifika sehemu ambayo inaonekana Simba haiwezi kwenda bila Chama. Na hata alivyokuwa yuko Morocco, watu wanaona timu yao haiendi bila Chama. Miongoni mwa vitu ambavyo timu bora hufanya, Kevin De Bruyne amekaa nje kwa muda mrefu sana, lakini City bado yuko pale, anakimbizana na Arsenal na Liverpool na Champions League, na wanatarajia anaweza akachukua kombe lolote hata kama Kevin asipokuwepo. Simba wamefeli kwenye madirisha mengi ya usajili, Chama ameendelea kuwa star. Na nadhani hata alivyowasumbua kwenda Uturuki ni kwa sababu alikuja mazoezini akaangalia timu akasema hii timu bado nitakuwa star. Kama wakina Pacome wote walikuwa wameenda Simba, wakina Max Nzengeli, si ajabu wangeona bwana wamekuja watu. Simba imeshindwa kupunguza umuhimu wa Chama. Yaani anajiona kabisa kwamba hapa mimi bila na amejipost dakika 3 baada ya nani ya Simba. Chama amejipost huko mazoezini baada ya tangazo hili la Simba.
Yuko mazoezini.
Na anafanya yeye mwenyewe mazoezi yake binafsi.
Ah, okay.
Na anawajibu ushiti mashabiki. Wauna nidhamu, anaza na karibu kila comment anapitia anaenda kucomment.
Edo kuna kosa moja ambalo tunalifanya kwenye mpira wetu.
Anajibu.
Kuna muda tunawapa wachezaji ukubwa wasiostahili na inatuia vigumu muda wa kufanya maamuzi magumu. Unanielewa? Hivi leo hii mtu angeamini kama Yanga inaenda na haina Mayele,
Umeona.
kama Yanga inaenda na haina Nasreddine Nabi, Yanga inaenda haina Faisal,
Feito.
Yeah.
haina Bangala. Hao ni top top players Na mwalimu ambao walifanya vizuri ndani ya timu. Kuna muda tunawapa wachezaji ukubwa wasiostahili, na ndio maana mchezaji kama Chama anaweza kuwasumbua Simba. Ni kwa sababu ni mchezaji mzuri na amekuwa na impact kubwa, lakini Simba wamempa ukubwa ambao wakati mwingine hastahili. Ukishamfanya mchezaji kumpa ukubwa ambao unamfanya kama taasisi, atakusumbua tu. Na hiki ndicho kinachoendelea. Ndio maana nisema kama Manchester waliachana na Ronaldo, Chama ni nani? Ni mchezaji mzuri, lakini Simba ni taasisi, waachane naye.
Jana na leo. Jana na leo.